Kamati hii ya bunge kuhusu masuala ya elimu ilikutana na washikadau wa sekta ya elimu katika juhudi za kusuluhisha suala la mgomo wa walimu ambao umekuwa ukiendelea na kuathiri shughuli za masomo katika shule za umma. Mkutano huu ulihusisha miungano ya walimu KNUT na KUPPET, waziri wa elimu Mutula Kilonzo na kamati ya bunge kuhusu masuala ya elimu. Hayo yanajiri huku wanafunzi hawa wa chuo kikuu cha Nairobi wakiandamana ili kushinikiza serikali kuwapa nyongeza ya mishahara wahadhiri. Wanafunzi hawa waliokuwa na ghadhabu wameipa serikali makataa ya saa 48 na kuapa kuendelea na maandamano hapo kesho na kutatiza biashara katikati mwa jiji la Nairobi iwapo serikali na walimu hawataafikiana. Katika ulingo wa kisiasa, naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta alikuwa katika ngome ya waziri mkuu Raila Odinga katika eneo bunge la Ndhiwa kumpigia debe mgombeaji wa chama chake cha TNA Rosemary Rumo katika uchaguzi mdogo ujao. Uhuru aliwauliza Wakenya kuishi kwa amani na kuuliza Wakenya kuachwa kujiamulia mgombea anayefaa zaidi kuwa rais na kujiepusha kupiga kura kwa kuegemea kabila. Uhuru alikuwa ameandamana na wabunge Ferdinand Waititu na Naomi Shaban.
UDF! UDF!
Naye kinara wa chama cha UDF Musalia Mudavadi, ambaye pia ni naibu waziri mkuu, amekariri haja ya idara za usalama kuchukua hatua ili kuzuia kuendelea kushuhudiwa kwa mauaji Tana River. Mudavadi alikuwa akiongea wakati wa kumkaribisha aliyekuwa katibu wa jiji la Nairobi Robert Duba katika chama cha UDF. Hayo yakiarifiwa, taifa la Kenya na lile la Tanzania sasa yatafanya kazi pamoja na kuimarisha uwekezaji katika nchi zote mbili chini ya tume ya pamoja ya ushirikiano. Rais Mwai Kibaki na mwenzake kutoka nchi jirani ya Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete walidokeza haya baada ya kushiriki mkutano wa mapatano unaonuia kuimarisha uhusiano wa Kenya na Tanzania na pia kukuza jumuiya ya Afrika Mashariki kwa jumla. Aidha, walichukua fursa hiyo kupongeza nchi ya Somalia kwa kufanya uchaguzi kwa njia ya amani na kuuliza jamii ya kimataifa kusaidia katika kulijenga upya taifa la Somalia.
Walimu karibu nane.
Na hatimaye Waziri Mkuu Raila Odinga ameahidi kuwapa makazi waliotimuliwa kutoka kwenye msitu wa Mau katika muda wa wiki 2 zijazo. Haya yanajiri baada ya wandani wake wa karibu kutoka bonde la Ufa kujiuzulu kutoka kwa kamati ya dharura iliyoteuliwa kushughulikia suala hilo. Raila alikuwa akizungumza afisini mwake ambapo alikutana na wawakilishi wa wapangaji kutoka Mau na kudokeza kuwa hapana haja ya kulifanya suala hili la kisiasa. Joseph Kang'ethe, Citizen Nipashe.